Ukumbi ambao tulikuwepo hapa ni ukumbi ambao unachukua watu 200 na unaitwa ni Ngorongoro Hall.
Unaitwa Ngorongoro
Kama ni Ngorongoro Hall, yes, Ngorongoro Hall ni ukumbi ambao unachukua watu 200, na ukumbi ambao tunaangalia kwa sasa hivi hapa mbele yangu hapo ni sawa sawa tuna ukumbi ambao ule ambao tumetoka kuangalia, ila isipokuwa tu JK Hall, sawa, ila isipokuwa tu huu unachukua watu 200, ule unachukua watu 300.
wa JK.
Kwa ni kumbi ambazo the same kwamba AC pia zipo zinafanya kazi muda wote, ziko safi kabisa, haina shida aina yoyote.
Okay, endelea kuwa nasi na nitaendelea kukujuza mengi kupitia Lamada Hotel. Endelea kuwa nasi. Naenda kuangalia kumbi za outside ambayo hii itakuwa ni kumbi namba 3. Wewe mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe, je, ungependa kuja kufanya sherehe outside view? Basi njoo na nakukaribisha ndani ya Lamada Hotel. Na hapa tuko ndani ya outside view ya moja ya kumbi ambazo ziko zinapatikana hapa. Hii ni kumbi namba 3 na mwenyekiti ataelezea fikra na madhubuti kabisa. Hey, mwenyekiti.
Ya, karibuni sana pia. Huu ni ukumbi namba 3 ambao tunazungumzia ni ukumbi wa nje, ukumbi wa garden ambao huu ukumbi unachukua watu 400 mpaka 450. Ni ukumbi mkubwa sana kwa sisi hapa ambao unachukua watu wengi. Ambao kichwa kuwepo ni kwamba huu ukumbi bei yake ni shilingi 2,200,000, lakini kwa mteja ambaye anachukua ukumbi tunaweza tukamfanyia kwa bei ya chini zaidi, kama nilivyosema hapo awali kwamba tunapokea bei ya mteja aliyokuwa nayo, ili mradi mteja asibweteke, asijisikie vibaya kwamba kiwango alichokuwa nacho kwamba hawezi kufanya sherehe. Pia tunapokea au watu wa hivyo. Ya, karibuni sana hapa Lamada Hotel. Ni ukumbi mzuri, una mandhari mzuri, kuna carpet ambalo ni la nyasi ambazo ni nyasi tunasema nyasi za bandia, lakini nyasi ambazo ni vizuri sana ambazo mtu anaweza akaenjoy kabisa bila shida yoyote. Ya.
So kwa mantiki hiyo ina maana huu ni ukumbi ambao una gharama kuliko kumbi zote kwa hapa Ramada.
Huu una gharama kwa sababu unachukua watu wengi, lakini gharama isikutishe mteja kwa sababu gharama sisi kwetu inapungua. Sio kama gharama sio msahafu kwamba hawezi kubadilika, kwamba inapungua kwa mteja anavyokuwa anaomba ombi lake. Sawa.
Sawa sawa. Nimeipenda view ya ukumbi eh?
Ya, ni view nzuri, kwa kweli ni view nzuri sana, watu wanaifurahia sana na wengi sana.
Idea ilileta nani?
Hii idea ni mkurugenzi wetu ambaye alitupatia hii idea, ni nzuri sana. Akasema kwamba hii idea amekutana nayo China. China huko China wanafanya hivi sasa hivi, sherehe zinakuwa zinapendeza. Kwa hiyo kama kutuletea hii idea, sema kweli inapendezesha. Ni idea nzuri sana.
Na naona leo kuna shughuli hapa eh? Ni harusi eh?
Ya, hii ni harusi ambayo wanaandaa maandalizi kwa ajili ya baadaye jioni watu waanze kusherehekea. Ni harusi ya mtu ambaye amefanya naye pia tumemfanyia hivyo discount, lakini amefanya harusi yake, hana shida aina yoyote.
Okay, mimi nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe, usichoke, maana mimi nakuletea updates kali na ili kukurahisishia wewe Mtanzania ambaye unataka kufanya shughuli yako, basi tutazame sisi na tutafute sisi Pangasherehe, tutakuwezesha. Tunaendelea na niko na mwenyekiti, tunaenda kwenye kumbi namba 4. Asante. Okay, mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe, tunaendelea na mbele yetu kama unavyotuona tunaelekea katika kumbi namba 4 na bado niko na mwenyekiti ambaye ni msimamizi na mratibu wa hizi kumbi ambazo zinapatikana ndani ya Lamada Hotel. Endelea kupata updates kupitia Pangasherehe na pia usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ya Pangasherehe. It's your boy Did Fadi, endelea kuwa nami. Kumbi namba 4 mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe, na pia nao iko outside na hii tunaita ni garden eh?
Hii tunaita garden, hii tunaita Mawimbi Garden. Hii ni garden ambayo inachukua watu 350 mpaka 400 kama tunavyozungumza. Na hao watu wamejaribu kuchukua ukumbi sehemu tu, wamejaribu kubalance sehemu yao kudana na watu waliokuwa nao. Hawa na watu 150, kwa wamejaribu kuisqueeze ukumbi angalau kukizi watu hao ambao walikuwa nao. Sawa, lakini ni ukumbi mzuri pia kwa sababu una mandhari nzuri, samaki hapa anatoa maji muda wote. Na kuna sehemu tu nzuri nzuri zikaza, ni ukumbi mzuri ambao hauna shida kabisa. Huduma
Lakini hii hapa ni gharama yake ni shilingi ngapi?
hapa gharama yake kwa mteja tunafanya kwa shilingi milioni 2. Lakini pia bei zetu kama tulivyosema mara kwanza kwamba zinapunguzika na mazungumzo.
Na kuna mazungumzo pia.
Ya, lakini sheria hizi kumbi zetu bwana zina masharti tu kidogo. Mteja atumbani kwamba kufanya sherehe yake anaweza kufanya mpaka saa 7, saa 8, saa 9. Sio kama kumbi zingine kwamba saa 6 unazimiwa umeme.
Saa 6
Sisi hatuzimi umeme. Ila tunakupa mteja muda wa kuweza kufanya sherehe yako mpaka utakapomaliza. Ila sharti ambalo liko hapa, chakula na vinywaji lazima uchukue hapa. Kumbi zetu zote chakula na vinywaji lazima uchukue hapa. Ya.
Ila mna ofa ya muda, mbani mteja.
Hatumbani mteja, ofa muda inapatikana na ofa ipo kabisa, yani hatumbani mteja. Na pia tuna emergency ya umeme kwamba ambapo umekatika tuna generator kubwa tu ambalo linaweza kuwa yenyewe, haina shida kabisa, haina shida ndio.
Switch lenyewe. Okay, mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe, na kama ulivyomsikia mwenyekiti na mratibu wa kumbi za zinazopatikana ndani ya Lamada Hotel ametu inform na ametupa update ambazo zinapatikana ndani ya Lamada Hotel. Na pia utumie fursa hii mpenzi mtazamaji, wewe Mtanzania unayetuangalia sisi Pangasherehe, kuja kubuka hapa ukumbi, na kama unavyoona wana ofa nzuri sana.
Kuna apartment pia, kuna swimming room ndani na outside view. Mimi nimeipenda sana hii mwenyekiti.
Ya, ni nzuri sana kusema kweli, ni nzuri mno na watu wengi sana wanapenda mazingira ya nje kwa sababu ni vitu ambavyo kusema kweli vinafurahisha na kwa sababu ni hewa nzuri inapatikana, pia hakuna madhara yoyote ambayo mnaweza kupata. Pia naomba nitoe tahadhari pia kwa wateja wetu, ulinzi upo wa kutosha Lamada Hoteli. Ulinzi kwa wateja wetu, mali na wenyewe wateja wetu, ulinzi upo wa kutosha, wasiofu kabisa kwamba ukumbi zipo nyingi, kuna ulinzi upo kutosha kabisa, na kampuni yetu ya ulinzi ambayo inasimamia ulinzi vizuri kabisa na wala haisumbui.
Okay, kwa mawasiliano watu wanawapataje?
Ya, kwa mawasiliano unaweza kutumia namba yangu ya simu ambayo ni 0719756008. Pia unaweza kutumia namba ya simu nyingine 0713895192 ambayo sisi tunapatikana muda wote, tupo saa yote. Piga simu, tutapokea huduma yako na tunakuhudumia kama mteja.
Na kwa upande wa mitandao ya kijamii mnatumia, mna page zenu katika mitandao ya kijamii?
Ya, ukiingia kwenye peji zetu ukiandika Lamada Hotel and Apartment utapata mlolongo mzima wa jinsi unaweza kupata jinsi ya kuweza kunani kuja Lamada Hotel na itakueleza Lamada Hotel ni hoteli ya namna gani. Pia kama alivyosema ndugu hapo, kuna apartment zinapatikana, tunatoa free kwa mteja ambaye alilipa full package. Nikisema full package inamaanisha kwamba amelipia chakula hapa, vinywaji na ukumbi. Tunampatia free apartment ya kulala usiku mmoja bure bila kulipa gharama ya aina yoyote hapa kwetu Lamada Hotel.
Sawa sawa. Kama alivyotambulisha na amezitambulisha social network zao ambazo wanatumia jina Lamada Hotel and Apartment. So wewe mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe, usiache kulike na comment na kusubscribe YouTube channel yetu ya Pangasherehe. Asante.